Mwakilishi wa wadi ya Juja katika kaunti ya Kiambu aliyeripotiwa kupotea kwa muda wa wiki sasa, Samuel Gitau, hatimaye alipatikana usiku wa kuamkia leo katika sehemu ya Kinungi iliyoko barabara kuu ya kuelekea Naivasha kutoka hapa jijini Nairobi. Inadaiwa kuwa mwakilishi huyo alihepa kwenye gari la waliokuwa wamemteka nyara, huku polisi ikiendelea na uchunguzi wake. Kwa sasa anapokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi. Ndugu jamaa na marafiki walikusanyika katika hospitali ya Aga Khan usiku wa kuamkia leo kumwona mwakilishi wa wadi ya Juja ambaye alipatikana baada ya kupotea kwa muda wa wiki moja.
He was found at Kinungi. From their witnesses, they intercepted a car. When the boot opened, the MCA jumped from the vehicle and the thugs who had hijacked him escaped with a white motor vehicle.
Samuel Gitau alitekwa nyara tarehe 8 mwezi huu wa Machi alipokuwa akielekea kwenye Kiotomela kutoa pesa sehemu ya Ruiru, alipopatikana katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru, akisema alikuwa kwenye buti ya gari.
Ameingia huko anasema ni mchofu, amekuwa na mashida, hajakula, alikuwa ameshikwa. Lakini madaktari especially hawa Aga Khan wametuambia watamwangalia kabisa kwanza, stabilize ndio labda aweze kutuambia ni nini.
Hata hivyo, polisi inaendelea kuchunguza madai hayo pamoja na kilichojiri, huku akimsubiri apokee matibabu ili apate kuhojiwa. Ingawa hakuonekana na majeraha, inasemekana hajala vizuri kipindi alipokuwa mateka. Huku familia yake ikiwa pamoja naye kwa sasa hospitalini, baadhi ya jamaa walifanya maombi kumshukuru kupatikana kwa mpendwa wao.
Maombi iko na nguvu. Sasa mimi ninasema wale walikuwa wameteka huu mtoto wetu nyara, kama wataona kwa TV, kama watasikia kwa redio, wasiwe wakichukua mtu hivi hivi. Wengine wazazi wao ama yeye kijana ako na nguvu ya Mungu.
Hadi sasa polisi inasubiriwa kuthibitisha kama lilikuwa ni tukio la utekaji nyara na kupambanua ni kwa nini akawa mlengwa.